Nafasi. Jamani, nimekumbuka mwenyekiti wangu UWT mkoa wa Pwani. Kanilea na yeye nilipokuwa Kisarawe, tumefanya mambo mengi makubwa kwa kushirikiana, na mimi naheshimu sana watu ambao wamefika mpaka nyumbani kwangu wakuona na mama yangu. Mwenyekiti wangu amewahi kufika nyumbani na kumwona mama yangu. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo tukipata nafasi, hakikisha unatumia ile nafasi kubeba ajenda za watu ambao unajua wananyanyaswa au kwa namna moja au nyingine mfumo hauwapi kipaumbele. Na hii nilielekeze hasa kwetu sisi viongozi. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tungemshangaa sana kuwa na rais mwanamama asingeteua wanawake wenzake ama mabinti kama sisi kwenye nafasi mbalimbali za kumsaidia kazi. Kwa hiyo na sisi wote kwa nafasi zetu mbalimbali hapa, tukiwa na uwezo wa kumuinua binti, mama, bibi, tufanye hilo. Tuna deni. Na hakuna mtu mkubwa sana ama mdogo sana kufanya jambo. Au sio? Tumesikia hapa, nimefurahi sana story ya nadhani ni afisa maendeleo ya jamii wa jiji la Dar es Salaam. Mimi ni muumini sana wa story zile za kawaida kabisa, lakini ambazo zinaleta mambo makubwa makubwa. Mmesikia ameweza kujisomesha kwa kufanya biashara ya keki. Lakini kuna mama ameweza kusomesha watoto wao mpaka chuo kikuu kwa biashara hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo kila nafasi uliyokuwa nayo ni nafasi ya wewe kufanya mambo makubwa. Na hakuna 1000 inaanzia kwa 1000, sinaanzia shilingi 1. Na wanasema safari ya hatua 1000 inaanza na hatua moja. Kwa hiyo usijione ni mdogo kuleta mabadiliko. Siku hizi tuna mitandao ya kijamii, sio? Unaweza kuona watu wanaoonekana kwenye mitandao ya kijamii ndio wanafanya mambo makubwa zaidi. Lakini nirejee, sisi kila mmoja wetu ana uwezo wa kufanya jambo na ni lazima tufanye jambo kwa nafasi yetu. Kwa sababu mimi naamini hujaja duniani, Mwenyezi Mungu hajakuleta duniani bure, kuna sababu. Kikubwa ni kutambua hiyo sababu, kuitendea haki, ili na wewe ukitoka kwenye maisha hapa duniani uwe umeacha alama. Lakini kingine, fursa zipo nyingi. Fursa zipo nyingi. Tukipata fursa tuzikamate haswa, na tusichoke kujifunza. Na kujifunza hakuishii leo hii, kujifunza ni endelevu. Si mnaona sasa hivi dunia inavyobadilika, eh? Dunia inabadilika kwa kasi. Kwa hiyo tukikaa kwenye mwendo wa kutamani kujifunza kila siku, ndivyo hivyo tutaweza kukuza biashara zetu, kukuza maono yetu na kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo fursa ziko nyingi, tuchangamkie hizi fursa. Mheshimiwa DC ameongelea fursa zinazotolewa kupitia halmashauri zetu, lakini ukikaa hata na mama yetu Benji akikuelezea fursa zile kuanzia kule mambo ya tendering, kuna asilimia 30 pale. Kwa hiyo kikubwa ni kupata taarifa sahihi. Tukiwa na taarifa utakuwa na maarifa ya kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo mimi niendelee kushukuru kwa kuweza kualikwa.